Haleluya. Tusimame.
For choir.
Tunakaribisha Agape kwa nyimbo mbili.
We welcome Agape Choir for two songs.
Na Tenzi kwa nyimbo mbili.
And Tenzi for two songs.
Asante sana.
Thank you.
Neno la Mungu.
So we can hear the word of God.
Haleluya.
Amen.
Na mhubiri wetu atakapopita mbele,
And when our preacher comes forth,
na wahitaji nyote mumshangilie katika jina la Yesu.
I would like
Haleluya. Karibu.
welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mhubiri,
I'm not the preacher.
ila nataka nitayarishe tu.
I just want to make the preacher ready.
Uwe makini, uwe mpole, utulie ili upate neno nzuri.
Be ready. Stay calm so you can hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuandalia neno nzuri, litakusaidia katika maisha yako.
We prepared a good word. I'll help you in your life.
Haya, karibu mhubiri wetu.
Welcome our preacher. And God bless you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Oh, kabla sijaenda popote,
Before I start,
nataka kwanza nishukuru pia kamati ya ujana
I would like to thank the Union of the Youth,
ambayo imenichagua kwa siku ya leo kusimama mbele yenu.
who chose me to stand in front of you guys today.
Asante tena sana, asante tena sana kamati ya vijana.
Thank you.
Basi kwa siku ya leo tutakuwa na maneno mawili au matatu ambayo tunaweza tukayaongea.
We only have two words to talk about today.
Ni maneno mafupi tu ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni.
It's only two words to encourage each other on the way to heaven.
Basi sote tukae makini ili angalau tusikie neno hilo.
Let's all be patient.
Tuombe.
Let's pray.
Tunakushukuru Mtakatifu uishiye mahali pa mbingu, Baba wa Isaka, Baba wa Yakobo, asante na shukrani sababu umetupa fursa na kibali tena cha kukutana mahali hapa. Bwana, ni wengi ambao wametamani siku ya leo lakini hawakuipata. Lakini tena twasema asante na shukrani sababu umetupa kwa mara nyingine tena siku ya leo. Bwana, neno hili twaliweka mkononi mwako, zidi kuwa na wale ambao watalisikia na hata wale ambao wanalitoa. Bwana, zidi kuwapa maneno, ujuzi ni wa kwako, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Asante sababu utatujaza nguvu na utukufu. Ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno letu litatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza
Today words from the book of Timothy.
sura Timotheo wa kwanza
First of Timothy,
sura ya 4 na mstari wa 12.
Verse 4, chapter 7, 12.
Hapo ndo kutatokea somo letu. Karibu kwa msomaji.
Haleluya. Haleluya tena. Tunasoma maneno matakatifu ya Mungu. Vijana oye. Oye tena. Tufungue Biblia zetu kama tuko nazo, naamini tuko nazo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 unasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Haleluya. Bali uwe kielelezo kwa wao waaminio katika usemi, mwenendo, katika upendo, imani na usafi. Haleluya. Mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya tena.
Praise the Lord.
Hilo ni neno ambalo Paulo alimwandikia Timotheo.
Those are words that Paul wrote to Timothy.
Paulo aliona utakatifu ambao upo kwa
Timothy.
Kwa hiyo akaona ni vema kumwandikia hilo neno, mtu awaye yote asidharau ujana wako.
So he thought it was the right thing to write that message to Paulo.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa vijana ambao tuko hapa, nani ndo anaweza akataka kudharauliwa? Vijana wote huwa wanataka kila mtu athamini mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Every youth wants to be respected.
Sasa ndo maana Paulo akawa amemwandikia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hatutachukua muda mrefu.
We're not going to take long.
Katika neno hili kuna neno kidogo ambalo tutalichukua.
There's only key words that we're going to take from this.
Tunaweza tukachukua hata masaa 3 tu tunahubiri.
We can take 3 hours and we should
Nadhani wengine wataanza kusinzia. Lakini tuheshimu kila kipindi katika kanisa na ndipo tutaupata utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena.
praise the Lord.
Mimi kwa siku ya leo nataka niwaonyeshe neno fulani katika ili andiko ambalo tumelisomewa.
Today I'm going to show you something in this word that we have just read.
Basi ndio maana nataka tuongee na tushare wote, hata mtu awaye yote asiudharau uzee wako, na hata mtu awaye yote asiudharau umama wako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, katika siku ya leo na katika maandiko matakatifu ambayo labda tunayasoma kwa leo, ni kuhimizana zaidi sana kuhusu jambo hilo na neno kama hilo.
This way to encourage one another.
Timotheo ni kijana ambaye alikuwa amejisafisha sana kwa Mungu.
Timothy was a young youth that was very close to God.
Timotheo ni kijana ambaye alikuwa anaogopa sana kutenda dhambi.
Timothy was a young youth that was fearing God.
Timotheo katika kanisa ni mtu ambaye alikuwa ametegemewa.
Timothy in the church was,
Katika kanisa wazee wakiona kwamba huyu kijana ana hekima, wanakuwa wanajisogeza sana kwake. Na ndio maana Paulo alijisogeza sana kwa Timotheo ili kumuonyesha njia awaye yote zile za kufanya Timotheo aendelee katika utakatifu wa Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Basi vijana wa Betheli
Youth of Bethel,
tunaomba tuige mfano wa Timotheo. Timotheo aliogopa sana dhambi. Timotheo ni mtu ambaye halikuwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi nikiwa na kitu changu
if I have something that belongs to me,
na nikishindwa kumgawia wilo,
and you can't give me half of it,
hiyo ni hekima katika maisha.
is that respect in life?
Vijana wa Betheli, kila mtu aone kijana mwenzake kuwa bora kuliko yeye.
You have to rule
Ambacho tutakiomba zaidi sana katika maisha. Betheli tumefungua kanisa,
You just open a church.
na ni kanisa ambalo ni nzuri tukiangalia, lakini tusipochukua hekima ambayo Timotheo alikuwa nayo,
It's such a beautiful church. But if we not respect like Timothy,
kesho kutwa labda tunaweza tukaenenda pabaya.
tomorrow we might go somewhere bad.
Kikubwa, mama, kijana, mzee, ona mwenzako kuwa bora.
Father, sister, brother, we should value each other.
Acha matetano katika kanisa, acha matetano na matengano. Kijana, ongelea kijana mwenzako kilichokuwa kizuri.
Say something nice about your brothers and sisters.
Fanya nafsi yako kuwa bora na nafsi ya mwingine kuwa bora kuliko hata yako.
Make your heart be pure and love one another.
Sababu katika maandiko matakatifu kitu ambacho tutajua zaidi sana,
The reason, one of the things that we have to understand in God's word,
ukijishusha katika maisha
if you don't value yourself in life,
atakupandisha mwenye hekima.
Mwenye hekima sio Papa Mabere, mwenye hekima sio Pastor Juma, mwenye hekima ni sisi wote. Na kuna mwenye hekima ambaye yupo juu ya wote. Niwaambie huyo mwenye hekima ambaye yupo juu ya wote ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Katika huduma ambazo unazifanya, katika utakatifu ambao unao kwenye maisha yako, mtegemee Mungu na atakupandisha cheo. Tuige Timotheo.
Let's be like Timothy.
Tuige mfano wa Timotheo. Timotheo aliogopa sana dhambi.
Timothy was a God-fearing type of person.
Tukichunguza haya maandiko matakatifu ambayo yanasema kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wako.
If we look into these words that says that don't destroy your youth.
Hivi Bwana Wilo nikija, wewe Wilo una nini? Utanionaje? Yeah. Nikija kwamba wewe Wilo una nini? Wilo ataniona, huyu jamaa ametokea wapi? Huyu jamaa ni wapi? Ataona kwamba mimi namchukia, na kweli nitakuwa namchukia. Mtu yeyote asiudharau ujana wako. Ujana wa mtu unadharaulishwa na mtu mwenyewe.
Don't destroy your youth.
Sababu gani? Utaandaa ujana wako wewe mwenyewe.
You're the only one to prepare your youth.
Kijana ambaye anaheshimika ni kijana mwenye kuogopa dhambi.
A youth that's respectful is a youth that is afraid of sin.
Ukiogopa dhambi katika maisha yako,
If you're afraid of sin in your life,
ujana wako utakuwa ni wenye hekima.
a youth will be respected.
Ujana wako utakuwa ni ujana ambao unaogopwa.
You will be respected a lot of people
Ujana wako utafanya kazi zote ambazo unazitaka. Hivi katika maisha yako,
in your life.
jiweke unakunywa bangi. Tunajua bangi.
Let's say if you do drugs in your life
Jiweke unakunywa bangi, unaingia kanisani. Mkunywa bangi ni mtu mbaya sana.
and you step out in church, if you drink and you also a drug, that's a bad thing.
Bangi ikikukuta we ni mpole, na mtamuona mtu ni mpole zaidi. Kwa hiyo bangi inampandisha heshima. Hatutaki kupandishwa heshima na bangi. Hatutaki kupandishwa heshima na pombe. Tunatakiwa tupandishwe heshima na nani? Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kijana, baba, mzee, tuogope dhambi.
Let's fear sin.
Tuwe kama Timotheo.
Let's be like Timothy.
Timotheo ni mtu ambaye aliogopa dhambi katika maisha yake.
Timothy is a person that was fearing sin in his life.
Mpaka wazee wote wakaingia mahali ambapo Timotheo alikuwepo.
Until the oldest were there, all the way where Timothy was.
Tulisema siku ya leo tunaweza tukakawia sana.
Today, it might take long.
Tunaweza tukachukua hata masaa 3 tunahubiri.
It might take 3 hours.
Lakini kisema eti masaa 3 wengine wote mioyo imeshaanza kudunda. Masaa 3, saa 3 zote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Basi tusome kitabu cha Zaburi,
Let's open our book to the book of Psalms.
Zaburi ya 119.
Let's open our book to the book of Psalm 119, chapter 9.
Basi tutasoma mstari wa 9. Karibu kwa msomaji.
Haleluya. Maneno ya Daudi anaandika katika kitabu cha Zaburi, anasema ni swali anauliza kwamba jinsi gani kijana anaweza kusafisha njia zake. Anajijibu kwamba ni kwa kutii na kulifuata neno la Bwana Yesu. Haleluya. Mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tumesomewa katika kitabu cha Zaburi
We just been read from the book of Psalms
ya 119, ule mstari wa 9 unasema kwamba ni jinsi gani kijana awezaye kusafisha njia yake.
119 to 9.
Na hapa sasa ndipo tutaona ni jinsi gani ambavyo kijana anaweza akaishi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi gani kijana awezavyo kusafisha njia zake. Kijana, unasafisha njia zako
How do you clean your ways as a youth?
kwa matendo yako.
Based on what you do, your action says otherwise.
Kijana aliokoka anatambulika katika matendo.
If you're a youth that you're born again, your action will tell people.
Kijana aliyeokoka anatambulika katika mwenendo.
A youth that born again, you can tell by your action who you are.
Vijana wa Betheli, tuogope dhambi.
Youth of Bethel, let's fear sin.
Hapo ndo tuogope dhambi
Let's fear sin.
katika maisha na katika kuishi kwetu.
In life and where we live,
Tafadhali, hiki kitu nakiomba Mungu kila sana dakika.
please, it's one of the things that I pray God every day.
Tumefungua Betheli tena nimerudi. Tusiposhikana mkono hatutaweza lolote.
Amen.
Tusipokuwa na upendo katika maisha yetu hatuwezi lolote. Macho duniani yanatuangalia. Batafanya nini? Ni nini ambacho kitafanyika? Ni ishara gani ambalo litafanyika kule ambako wanaenda? Lakini Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli na wa haki.
The God that we pray is the true God.
Tushikane mkono. Akina mama, fanyeni kitu kwa kushikana mkono. Sio kwamba tunasema hapa tunapanga mpango, tunakopatiana migongo, na kiwe kile tu ubori.
Mothers, hold each other's hand in whatever you do.
Acho tenda tenda vyake ushiki, anakuwa anasema vyake venye havijulikanaki.
Amen.
Hilo katika kanisa la Betheli halitakiwi. Tafadhali, tunakataa matetano kwenye kanisa la Betheli. Tuige mfano wa Timotheo. Ndipo tulipo. Tuige mfano wa Timotheo. Alikataa dhambi, alikataa matetano, alikataa matengano, mpaka Mungu akamhesabu kuwa bora katika maisha yake.
Amen.
Vijana, akina mama, akina baba, tukatae dhambi,
Let's fear sin.
tukatae mtengano, tukatae matetano, na ndipo Mungu atatuhesabu katika maisha yetu, na ndipo hata Roho Mtakatifu atatujia. Wana Agape, tukishikana mkono kwa mkono, kesho kesho kutwa tutatenda kilichokuwa kikubwa. Nakubali. Kesia, ukiwa na ambacho unacho, mgawie kigonji.
Show yourself.
Huo ndio upendo.
That's love.
Kujisafisha sio kwamba uende kwenye nani, kwenye bafu uanze kuoga tunajisafisha. Unajisafisha kimwili, lakini kubali kujisafisha kiroho. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kijana.
Amen.
Kubali mwongozo wa Roho Mtakatifu ukubebe katika maisha yako.
Accept to be led by the Holy Spirit in your life.
Mungu anapenda watu wanaojichunguza na wanaojijua. Ukikosa, hakuna mtu asiyekosa katika maisha yake.
God loves you, people that love themselves and discover themselves.
Omba msamaha ule ambao ni msamaha ulikuja kwenye moyo wako wa toba. Usiombe msamaha ukitoka kwenye kinywa tu. Yaani na mai, nilikukosea, naomba nisamehe. Yeah. Mimi nitasema nakusamea, lakini ambaye ana kalamu ya chuma ya kuandika mema na mabaya, bado ile kalamu inafanya kazi. Huyu mtu hajatubu. Kikubwa ambacho tutahimizana vijana, tuache matetano, tuache matengano, tushikane mkono kwa mkono. Basi tufanye kazi za Bwana kadri Mungu alivyotualika, na Mungu alibariki neno lake.